Kama Kamau alizaliwa kwa nyumba baya, sema amen. Mama akaitwa majina mabaya, maraya, lakini hawajui amezaa jemedari wa vita. Ilipofika siku ya kuinuliwa kwa Jefitha, kuzaliwa kwa majina baya ikaondoa. Sema amen. Anointing ikiwa juu yako inaondoa majina mabaya. Sema amen. Si usalimie mtu mwambie badilika uone vile Mungu atakuinua. Si ubadilishe anga, si ubadilike tu. We wacha wale walikuona jana, wacha wale watakuona jana waone kama mwingine. Wasione kama wa jana. Sema amen. Wasione Ouma wa jana. Waanze kuona mtu mpya. Sema amen. Kwa hivyo anointing tumepewa na Bwana itupatie kile hatuna. Sema amen. Na itutoe kule tuliwekwa, kama tuliwekwa kwenye mapango. Amen. Ifanye tukajenge upya katika jina la Yesu. Kile baba yako hakujenga wewe ujenge. Kile kiwango baba yako hakufika ufike. Kile kiwango mama yako hakufika. Nilikuja saa 12 nikamwambia Bwana, kwetu watu wanakufa na miaka na hawana chochote. Naomba Mungu utupatie hiyo miaka na utupatie vitu. Sema amen. Salimia mtu mwambie usikubali kukaa miaka ya shida na taabu. Sema amen. Miaka ya kuoneshanwa. Mama mrembo na hana mume. Mzee wa kukopa kopa. Sema amen. Ukimwona pale ako na deni yangu ya miaka 10. Hata alichukua uga yangu na hakunilipa na alibadilisha njia. Salimia mtu mwambie hakuna kubadilisha njia sasa. Na niboza na kuambianga nikiwa na confidence. Ile roho nakupatia ni ya kwenda supermarket. Ha? Ile roho nakupatia ni ya kwenda supermarket, na ya kwenda kwa bank, na ya kwenda kwa butchery. Salimia mtu mwambie na hapo pengine ya kukubeba. Means of transport in the name of, na kuzaa watoto wenye akili. Sio watoto wa kulala kilasi. Tutatoa hiyo. Tuweke akili zingine. Salimia mtu mwambie anointing ina uwezo. Mama mmoja aliambiwa na Elisha, alikuwa karibu na wewe na yeye. Toka hapa kwa maana kutakuwa na njaa. Toka hapa kutakuwa na njaa. Kutakuwa na njaa. Nabii huwezi kaa na nabii. Ukikaa na nabii vizuri utazoa baraka. Mtu mmoja tulikaa naye akaniuliza, hii mambo unaona, na tulikuwa tunaongea hivi, unaongea hivi, unaongea hivi, na hiyo ndio ninataka. Umeona kuku kwa friji, umeona friji ya blue, sasa hatuko kwa bugani. Kwa sababu nabii anaonaga kesho na kesho kutwa. Hii inafanya hapa nilisema kwetu. Wakasema ni bagi. Sasa imani, si nimekuletea karatasi ya kuandika nini? Nyumba, gari, parking yako. Na inajua huna pesa. Uliza mtu uko na pesa ngapi kwa mfuko? Inaweza tosha nyumba wala gari wala parking wala sasa hiyo pastor anaota. Pastor huyu ako kwa ndoto. Huyu pastor hata haoni vizuri. Sema amen. Baba Peter aliniambia kitu kikanistua. Ati aliniangalia akaambia mke wake, sasa tumeambiwa ati tutajenga Nairobi, hatutajenga Ruiru, na tunashindwa na kulipa one bed wa sigo. Ai, hapo umeona kuna pastor. Ai, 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 we, think twice. Angalia mambo mara ngapi mke wangu. Tusiagulie. Sema amen. Akaniambia mimi nilikuangalia apostle for sure. Nikakosa zile vitu unasema. Mimi niliangalia tu nikakosa vile vitu unafanya nini? Lakini sasa nimeshajua na nimepelekana na wewe. You are a true man of God, 100. Sema na zile vitu naongea ni salimia mtu mwambie wacha kugojea kama Thomas. Uone mikono ya Yesu. Faith. Ukitaka Mambo yale nabii anasema yawe ukweli. Fanya kama vile amesema, we goja. Sema amen. Akisema kuna kazi Mombasa, we goja. Akisema kuna kazi ng'ambo, hata hataki kujua Kisungu, we goja. Hello? Praise the Lord. Si nilikwambia hapa tukija parking hapa itasubua. Sisi hata magari zetu zinagogewa hapa. Inagogwa kwa nini? Kwa sababu ile gari inajaribu kwenda, inajaribu kwenda, inaguza. Kwa sababu ya nini? Zimekuwa nyingi. Salimia mtu mwambie kuanzia leo, hiyo parking ni ukweli. Na kama huamini na kuaminia. Sema amen. Mama huyu aliambiwa na Elisha na akaamini. Ni kitabu cha Wafalme wa Pili 8. Kitabu cha Wafalme wa Pili 8. Aliambiwa na Elisha na akaamini. Yeye hakupuuza Elisha. Hakupuuza na hakutaka kujua mali yake italindwa na nani. Hakutaka kujua mali yake italindwa na nani. Hakutaka kujua ni nani atachukua. Hakutaka kujua. Si nabii amesema nikatafute mahali nitakaa, akaondoka na akaenda. Inasema hivi katika kitabu cha Wafalme wa Pili.
Wakati huu Elisha alikuwa amemwambia yule mwanamke ambaye mwanaye alikuwa amefufuliwa, ondoka wewe na jamaa yako kaishi mahali popote unapoweza kwa kitambo kidogo, kwa sababu Bwana ameamuru njaa.
Ha? Usiende.
Wafalme wa Pili.
Soma tu, soma, tunaongea na Aaron, namwambia siende.
Kwa sababu Bwana ameamuru njaa katika nchi hii ambayo itadumu kwa miaka 7. Yule mwanamke akafanya kama vile yule mtu wa Mungu alivyosema. Yeye na jamaa yake wakaondoka na kwenda kuishi katika nchi ya Wafilisti kwa miaka 7.
Maandiko yanasema baada ya miaka 7 akarudi na akakuta mali yake imechukuliwa. Akakuta mali yake imeshaenda. Imeshaenda. Akakuta mtu mmoja anaitwa Gehazi anazimulia, anatokea on time. Kwa maana alienda na masaa ya nabii. Akatokea tu wakati ushuhuda wake unatolewa na Gehazi. Gehazi anaeleza mfalme kuhusu vile Elisha miujiza alifanya. Akiamuka akasema, hata yule mama anasema alifufuliwa mwana ndio huyu. Akaja akasema mimi mali yangu imeenda na Elisha alikuwa ameniambia niende. Maandiko inasema alimwambia chukua akida, enda na huyu mama. Enda. Akamwambia miaka hiyo 7 make sure ameregeshewa mali yake na faida. Katika anointing ya nabii hakuna kupoteza. Sema amen. Salimia mtu mwambie haijalishi umeenda miaka ngapi. Haijalishi ng'ombe zako waliiba miaka ngapi. Haijalishi afya yako waliichukua miaka ngapi. Haijalishi ni miaka ngapi haulalagi usingizi. Amen. Inaitwa order from above. Akaambiwa enda na huyu aregeshewe pesa yake, aregeshewe doa yake, aregeshewe shamba yake na faida. Hivyo ndivyo ilivyo eda. We unayenitazama, kuna mambo imefanyika kwako mpaka ukaona hakuna Mungu. Kuna mambo unaangalia unaona, kuna wakati unasikiaga ya kwamba saa hii mimi hata mahali nimefika nimechanganyikiwa. Mungu yes. Kuna masaa mtu anakaa, hata mimi masaa hiyo ilifika, mhubiri hata akiongea nasikia masaa ile ameongea hata ni mengi, si akimalizia hapo mimi niende nyumbani. Kwa maana sio nyumbani, hata hakuna kitu uliacha ya kula. Na yale anaongea kuhusu baraka zinakuja. Zile vitu anaona ndani yangu ni tofauti na zile ninaona. Sema amen. Nabii hawezi ona kama wewe, na hawezi ruhusiwa kuona kama wewe. Nabii akiongea mbingu imeshaongea. Sema amen. Mama akapoteza miaka 7, lakini aliporudi, kwa maana neno la Elisha halingeanguka bure, lazima lingetenda kulingana na vile mbingu inavyosema, lazima angeregeshewa. Sema amen. Najua maswali ni mengi, utaanzaje?
Wachana na mwanzo. Amen. Kwa maana aliyeanzisha kazi njema ndani yako, ingawa kuna mbwa huku, kuna kuanguka hapa, hapa kuna mitego mpaka ya ajali, hapa kuna mitego ya vitu mingi sana, hata wataweka wairisi, hata wataweka nini, lakini kama nabii alisema Mombasa. Amen. Sema amen. Sio kuruka, utaruka uende Mombasa, utapitia kwa hiyo majaribu mpaka ufike Mombasa katika jina la Yesu. Utapitia kwa hizo kupingwa mpaka upenye, na utakaporudi utakuja kushuhudia. Mimi nilipatana na nabii mmoja anaitwa Karaja, sijui kama mkumbuka. Douglas Karaja, unamkumbuka? Unamkumbuka? Akiwa mbali aliniambia, we kipawa kile uko nacho na ile na utumishi umebeba, kama ungejijua ungegoja Mungu. Ananiombea, naona nisisiki, namwambia mimi nataka utajiri, nataka kufuga ng'ombe mingi. Akaniambia utafuga, lakini zaidi ya yote kile kinakusumbua ni utumishi uliye ndani yake, kwa sababu haujawahi bali kutumikia Mungu. Na ni kweli, mimi sikuwa nataka mtu aniambie habari ya pastor. Nilikuwa naambia mtu akitaja pastor namwambia nikusupport wewe ukahubiri, lakini laini yangu ilikuwa hii. Wewe laini yako ni gani? Unangoja Mungu naye Mungu anakugoja. Sasa tafuteni Mungu maadamu anapo. Na nikasema asubuhi, yeyote ambaye ameponyewa hapa, ya kuna wengi sana wameponywa, wamebarikiwa. Kwa nini wewe usililie Mungu leo? Umwambie Bwana, nataka hata mimi kesho vile napigia wengine makofi, hata nami Bwana, hata nami Yesu, hata nami wakaseme, na alikuwa mama tu wa kawaida, alikuwa mzee tu wa kawaida, alikuwa mtu tu wa kawaida, lakini Bwana umembariki. Mtu aseme amen. Power ya Bwana ndiyo tunataka tu. Tunataka tu uwezo wa Bwana. Huyu Elisha alikuwa mtu ambaye ananena maneno. Ni jinsi gani tutafanya pokee hii anointing, upate uwezo mpya wa kusafiri. Mtu mmoja akajua, walikuwa wanaona ni pahali padogo, akamwambia Elisha, tukakate miti. Naye mmoja akamwambia, oh, nakuomba uandamane nasi, naweza kosa kwenda na wewe, lakini waambie Bwana uwepo uliye ndani ya mtumishi wa Bwana niandamane naye. Kule ninaenda kazi kesho. Roho hii inayofanya kazi hapa imeinua watu kutoka mavumbini, imepeleka watu ng'ambo, imefanya watu wajenge, watu wanapona kansa, watu wanapona magonjwa ambayo haiponyeki. Sasa wewe Bwana, hata nami fanya jambo mchana wa leo ili kwetu nami nikashuhudie. Mtu mmoja alijua hatutakwenda peke yetu, basi twende na Elisha. Inasema walipokuwa anakata miti, ni kitabu cha Wafalme wa Pili 6:1, choka likaanguka. Kuna mtu leo choka lake limeanguka na leo anaenda kuiokota. Kuna mtu biashara yake ilianguka, leo anaenda kuokota. Kuna mtu ndoa yake ilianguka, anaenda kuokota. Kuna mtu uibaji wake uliuawa, kuna mtu unabii wake uliuawa, leo unaenda kuchipuka. Unaenda kuchipuka. Bwana aliniambia nimekupa power ya kuongea na itatendeka. Leo kuna mtu ako na pressure. Ningetaka uamini Bwana, ukitoka hapa upitie pale wakupime tena. Uniambie kama utakuta hiyo pressure. Kwa sababu Mungu akisema atakuponya lazima atakuponya. Anapitiaga kinywa cha nabii akitenda, akiongea, akionya na akibariki. Mtu aseme amen. Mwaka huu nilikwambia sio mwaka wa kubahatisha, ni mwaka wa kumaanisha, ni mwaka wa kufanya vitu cha lazima. Sema amen. Wende ya kwamba hiyo kiwanja ulinunua, ita fundi, weka msingi. Sema amen. Mwambie pima nyumba, pima nyumba. Nabii amenituma upime nyumba.
Na utakapopima, my brother, my sister, Mungu hatakuaibisha. Mungu hatakuaibisha. Atafanya ianze. Na yeye ni mwaminifu, ataleta walio na pesa, walio upande wako katika jina la Yesu. Receive that one in the name of Jesus. Pokea hiyo anga katika jina la Yesu. Leo kuna watu wataondoka wakiwa wamebeba na walikuja wakiwa empty. Walikuja bila chochote. Anga zao ni kafu, anga zao ni fukara, lakini nazitabiria kwa jina la Yesu, kile kiliibiwa na kile walichukua kikawekwa na Jehova. In the name of Jesus. Roho ya kujenga iwe juu yako. Roho ya kwenda mbali iwe juu yako. Roho ya kupanda ndege ukishuka iwe juu yako. Roho ya kupata watu wakubwa na wakupende, pokea katika jina la Yesu. Roho ya kupata watu walio na baraka zako. Halo, ikafika mwaka wa Ruthu, akamwambia Naomi katika Ruthu 2:2, mimi sitakaa na wewe, nitaenda mpaka mahali nitapata bahati ni okote ngano nyuma ya wale wanaonipenda. Bahati ikamwangukia, akaingia kwa shamba ya Boazi. Naomba Bwana afanye ukatokee kwa shamba ya Boazi wako katika jina la Yesu. Inua mkono wako mwambie Bwana, nipatie Boazi. Nipatie Boazi aliye wangu katika jina la Yesu. Nipatie Boazi. Sema amen. Alipofika huku akawa mwenye shamba, kwa maana kibali kilishuka juu yake. Akamwambia, mwana mwali mlembo huyu ni wa nani? Aokote ngano hapa na asiguzwe, na akitaka maji achotewe. Naona nyumba hii kuna Ruth atachomoka jioni ya leo. Naona nyumba hii kuna mama amenyanyaswa miaka mingi. Naona kuna mama kwao amekataliwa. Atakuwa na roho ya Ruth. Eba, utachomoka wadhani ni kufa, unaenda kufa. Sema amen. Ukirudi, urudi ukiwa Ruth. Sema amen. Ukirudi, urudi mtu ambaye aliye na ushindi. Walipoondoka kwenda kukata miti, choka ikaanguka. Ni kitabu cha Wafalme wa Pili 6. Uinuliwe Bwana wa mabwana, uinuliwe, umetenda mema. Unajua Mungu akija kwako, akija tu kwako, atakagi stories za kulikuwa, anakujaga na mission moja. Nimekuja kubariki, nimekuja kubariki Wambui, nimekuja kubariki Gideoni, nimekuja kubariki. Hana stori zingine. Muongee ubaya wa Daudi, yeye Mungu anaona roho. Sema amen. Samueli anauliza Eliabu, kuna wengine ni wengine Jesse. Mafuta imekataa kutoka. Kasema kuna kamoja. Kako kamoja ndiko katatenda muujiza. Sema amen. Sema amen. Uliza mtu choka yako ilianguka wapi? Leo unaiokota. Mwambie leo unaokota, leo unaokota. Leo kuna watu watakutafuta waliopotea miaka 10. Leo kuna watu watakutafuta walio na baraka zako ambazo ni za miaka 10 katika jina. Leo kuna watu utaulisikia walikuwa nauliza habari zako, wanafichwa. Wanafichwa. Mimi nilitafutwa mwaka mzima. Watu wakificha huyo mzee niko wapi? Lakini wakati ilifika ni siku yangu ya kuokota choka, tulikutana naye pale unaitwa Buni. Nimetoka Naivasha, nimechoka na nimeumia kwa kukaa msituni. Wana wa manabii wakamwambia Elisha, inakuwa ni kastori tu kwako, lakini hizo habari ukisisoma kimakinifu na ushike hilo neno uende nalo, leo utapata choka lako. Inaweza kuwa choka ni duka, inaweza kuwa choka ni biashara, inaweza kuwa ni capital ya pesa, ya kufanya kazi, inaweza kuwa ni capital ya mtu atoke from nowhere akwambia kwamba kazi iko sehemu fulani, kazi iko sehemu fulani, kuja wachana na hiyo, tufanye hivi. Mimi nilipewa hiyo shairi idea na mwizi. Mwizi alikuwa pickpocket. Akaniambia ukitukopesha pesa tutakuwa tukikurudisha na 30%.
1,000 ni 300 unarudisha, anakula 700. Mwizi akaniambia, hebu nipe moja ufanye testing na mimi. Nilipofanya Saturday, akaniambia nikate 300 yako. Watu wakaona, wakamiminika kwangu. Ikawa Shairo kupitia mwizi. Mungu anaweza tuma hata kuguru, mnyama mlafi, mnyama mlafi. Hata anaweza tuma mtu tu ambaye unaona hata muonekano wake, makoti yake hajavaa poa, hata hajavaa vizuri, hata hajajipaka mafuta, lakini mission yake ni Mungu amemtuma aje akubariki aondoke. Hata hakuna kitu anataka kwako. Yalipia mtoto from nursery to university, aende zake, kwa maana ni mtumwa. Nasema watumwe, nasema watumwe, nasema watumwe katika jina la Yesu. Na situkubaliana watumwe, watumwe. Tulikuwa tunaomba na hawa mlimani, tumelia, tumelia. Anti ya huyu akiwa ng'ambo wa huyu, tulikuwa mlimani Gongo, tumepiga magoti wote. Nimelia saa hiyo, hata sio roho wa Mungu naona, ni njaa. Akauliza anko yake, akauliza, mliona Kamau alituma sijui ilikuwa 14,000. Do you remember? Ilikuwa 14,000. Nikaambia mama yake, huyu ndiye Soni, salimia watu Soni.
Hello. Bwana asifiwe. Amen.
Tuambie jina.
Oh, naitwa Evelyn Gathoni, nimeokoka. That's my dad.
Huyu ni mimi nimelelea mlimani. Sasa kaa chini tu. Mama yake nikamwambia hakuna kuomba ingine. Walikuwa wadogo. Hakuna maombi ingine. Alikuwa anasomea saa hiyo primary inaitwa Kikuyu Township. Nimesema inaitwa Kikuyu Township. Kikuyu Township ka primary. Nikamwambia sasa tulikuwa tunaomba nini? Pesa ya nini? Ya kukula na ya kulipa. Panga vitu. Teremuka. Kufika Ngong, si Mungu amejibu. Nikanyama hapo chap chap. Sikurudi tena kuhangaika. Tukatoka hapo tukahamia Mimosa. Inaitwa Maki Apartment. Waliponiona Maki Apartment na nyumba imefungwa Dagoretti, sasa walisema mimi ni wa majini, kwa maana watoto wangu wanachomoka. Mlango yangu ilikuwa mko wa Josephat Karanja na mimi hapo tunakaa tunaogelea swimming pool moja. Mimi sikuogelea kwa maana sijui, lakini wao walikuwa wanaingia. Ikafika masaa ya huzuni iondoke. Salimia mtu mwambie ni masaa ya huzuni iondoke. Salimia mtu mwambie masaa ya huzuni itaondoka katika jina la Yesu. Sema amen. Tulikuwa tumelia. Jehova, angalia nyumba. Angalia Bwana. Lakini masaa ilipofika ya kuokota choka, hatukurudi nyuma. Tuliondoka moja kwa moja. Kutoka hapo Mimosa tukakuja Hunters. Kutoka Hunters ndio sisi sasa. Kutoka hapa ni pale sasa kujengea studio. Kutoka hapo Nyamakima, kutoka hapo Mombasa Road. Hapo Mombasa. Na hamuna pesa. Nani amekwambia sina pesa? We, habari hizo ulitoa wapi? Ulitoa wapi? Yesu anasema fedha na dhahabu ni mali yetu kwa sababu sisi ni wake. Sema amen. Hatuwezi iba nyimbo zinaitwa dunia. Salimia mtu mwambie sipe wimbo hiyo ya Kasoko. Wacha hiyo nyimbo usiniimbie mimi. Wewe iba yako. Hata wewe toa yako. Toa yako. Kuna mtu anauliza saa hii, kai, si akaakae. Ipatapandishe nyumba. Sema amen. Everybody they has a see. Hebu rudia na Kisugu. Everybody is has. Kila mtu ako na wakati wake, usiseme na Kisugu. Everyone they have a. Sio lazima tukue karibu, sababu nimesikia shule sio moja. Na mwingine anasema on season, on time, and so on and so forth. Yote itaendelea tu. Salimia mtu mwambie tutajua. Mungu na masomo ni nini kali. Sema amen. Jehova akiingia ndani yako Hata kama hujasoma, hata kama umesoma, akisema utainuliwa, kuinuliwa, utainuliwa. Salimia mtu mwambie leo unaenda kuokota funguo yako katika jina la Yesu. Unaenda kuokota afya yako katika jina la Yesu. Unaenda kuokota title deed yako katika jina la Yesu. By fire in the name of. Nimeambia my brother, kama ningekuwa Naivasha hiyo mboga yote ingeisha. Ukienda na kilori tu akiendesha safari rally, usimame hapo useme 150. Hii hata ukikula pressure inaisha. Na ni mboga. Sema amen. Saa hii pasha kuko hivi, hata watu hawachomoki. Saa hiyo nikapaga, na ni kweli, nikamuuliza ni kweli na uko huko. Na ni kweli na uko huko, na vitu hata ukienda na sungura tu usimame naye rabbit, utauza ama utauza? Mungu akupatie idea, akupatie akili za biashara katika jina la Yesu. Jehova akupatie akili za biashara. Inua mkono wako useme, Bwana Yesu, nipatie akili ya biashara in the name of Jesus. Leo tunaenda kuokota choka zetu kule zilipotea katika jina la Yesu. Hebu soma. Niondoke, nataka kukimbia pale kwa mjengo, na ningetaka ukimbie wewe haujaona. Uje na chuma moja, uniambie chuma moja, chuma moja ni 1200. Uniambie chuma tatu, uniambie hapa umesimama kwa nini? Ligi mbili tunaweka. Na ninajua naweza toka hapo tu uende upatane na choka yako ama visa yako, passport yako. Hebu soma kidogo tusikie.
Kisha mmoja wao akasema, je, tafadhali huwezi kufuatana na watumishi wako? Elisha akajibu, nitakuja. Naye kaenda pamoja nao. Basi wakaenda Yordani, nao wakaanza kukata miti. Mmoja wao alipokuwa anakata mti, shoka likatumbukia kwenye maji. Akalia, e Bwana wangu, shoka lilikuwa la kuazima. Mtu wa Mungu akauliza, je, liliangukia wapi? Alipomwonyesha mahali penyewe, Elisha akakata kijiti na kukitupa mahali pale, nalo shoka likaelea. Akasema, lichukue. Kisha yule mtu akanyoosha mkono wake akalichukua.
Amen. Anauliza tu ilipotelea wapi? Yeye mwenyewe akasema hapa. Kazi yako ni kuokota tu. Bwana atafanya vitu zako zilizopotea zile juu ya maji. Hata kama spirit yako iliwekwa, walichukua nguo yako, walichukua nyama yako, walichukua maneno, wakachukua jina, wakachukua nywele. Ha? Zamani unajua tulikuwa tunaonekana, wazazi wetu walikuwa wanaonekana fara. Tukinyolewa mtu alikuwa anaambiwa usiache nywele. Ulikuta hiyo? Nani wangapi walikuta? Na usiinue mkono ya uongo. Sisi tulikuta. Usiache. Tulikuwa tunabeba, tunakuja naye tunacho, na tulikuwa tunaonyolewa chini ya miti. Wacha hii mnaenda kinyozi, chini ya miti pale kabi maraishwa hapo. Unakaa hapo. Mzee mmoja anakunywa na ile makasi ya gwa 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 gwa. Nywele unaokota. Hakukuwa na spirit. Ni kimkia ng'ombe unagogwa bili twa twa twa. Back to school. Na sasa hiyo ni maraini, lakini nywele umebe. Unaenda unafanya nini? Inachomwa, wazazi wakiona inachomwa. Walikuwa na jua na walikuwa na idea nywele inaweza bebwa na mtoto wao afanywe nini? Hata watoto wazazi wa zamani hawako wanaacha hiyo nini? Si walikuwa wanabeba? Na saa hii dokta alitupa dokta. Na wale walikusikia pale. Ha? Halo. Salimia mtu muulize yako ilibebwa na nani? Unajua vitu zingine hamweki serious. Unaangalia pastor ati ni vichekesho. Mimi sikuchekeshi. Na mimi sitaki ucheke. Si unasikia wanachukua, wanaenda. Wanafanya taabiko naye, nyota yako inaenda, huduma yako inaenda, utajiri unaenda. Leo mnaokota katika jina la Yesu. Hata kama ni picha walizika utaona. Utajua. Hatuwezi ibia Mungu tukiwa watumwa. Hatuwezi hubiri Mungu tukiwa watumwa. Hatuwezi sema tuko na Yesu na vitu vipande vya miili siko na wachawi Na waganga lazima waachilie katika jina la Yesu. Nasema wataachilia katika jina la Yesu. Sema kwetu nyumbani, aliyebeba kitu ya kwetu, aliyebeba kitu ya kwetu akiwa na nia ya kuharibu, nasema kwa jina la Yesu, hiyo roho ya kwetu imshambulie na ya Yesu Kristo. Nimetuma malaika. Halo. Mimi nasikia saa ingine kama nitaruka kama ndege. Kwa maana yale mambo ninaona yangu ya mpira ilikujwa na mtu. Akachukua kiatu na socks na kinyasa nilikuwa napenda sana ya silk, sitasahau. Sijui ya siphon ilikuwa inameremeta kama ile nguo ilikuwa inacheza na Wateira dance. Hiyo ilikuwa inanyoroka. Nilikuwa naipenda sana. Lakini ikachukuliwa ikawekwa kwa choo. Kuwekwa kwa choo nikaanza shida ya mguu, nikagongwa na ng'ombe Dagoretti. Mguu ikasemekana imeoza. Nilikuwa natembea mguu mpaka naivuruta hivi juu vile imefura, mifupa imeingia ndani. Nikasumbuka. Mzungu mmoja alikuwa anaitwa Vabish, akachukua akaniitisha kitambulisho, akaongea na watu hapo, akasema ni too late, mimi ni miaka imepita na mimi ndiye the best kwa kiwanja. Hiyo ikaondoka, maana ilikuwa wafunge michezo yangu. Kuna watu wengi sana wamefungiwa vitu vyao kupitia uchawi na ushirikina. Yesu anasema, Mungu anasema katika Ezekiel 13, nitazirarua ashara zenu na ziraruliwe katika jina la Yesu, na ziraruliwe. Na yote anafunga mtoto wangu wa kiroho na wa kimwili araruliwe na Bwana. In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. Kama kulikuwa na destiny yako ya kwenda nchi ya Amerika na ikafungwa, nasema leo naifungua katika jina la Yesu. Kama wewe ulikuwa uwe mtu fulani na wamebadilisha nyota, nyota yako ikurudie katika jina la Yesu. Roho ya kunyang'anywa iondoke. Miaka yote ufanye kazi mtu abebe. Why? Why? Atarudisha na asiporudisha atalia. Hakuna mtu anapaswa kulia. Ulikuwa wapi? Ezekiel 13. Kwa sababu kuna watu wako laini hiyo.
Ezekiel.
Kama nilitabiri ya huyu, kama nilitabiri ya huyu, ngoja, na ikatimia, nikatabiri ya huyu na ikatimia. Sikiza nikwambie, kama nimetabiri yao, kuja, kuja, sijui wewe ni pepo gani, kama iko na pembe leo tunaikata. Leo tunaikata. Sema pepo iliyo ndani yangu ikatwe leo. Sema pepo iliyo ndani yangu ikatwe leo. Sema amen. Kama niliombea huyu na akapona na anabeba maji. Huyu anabeba maji, anabeba maji 600 meter huyu. Alikuwa na fugwa pampers. Kuja. Kuja. Huyu naye alikuwa na magonjwa sijui 18. Daktari leo anasema ammonia, sijui kesho anasema demonic, sijui anasema nini. Sema amen. Wapi shosho wa Marege? Na huyu alikuwa ana 16, ilikuwa ni 16 16. Sasa hivi ndio unajileta na unashika kikoba ukiuza marege. Na sasa hivi ujeki kunywa dawa. Hakuna dawa unakunywa. Tangu nikuombe. Si hata mwili imeanza kurudi. Inarudi ama inarudi hairudi, miguu kufura kulisha.
Shida hii imepona.
Hebu salimia mtu mwambie zako ni pepe ziko nazo ama ni ujinga. Ni ulimo shina guo. Muulize wa kabila yako ni ulimo kana ni ngoma. Huyu nilimwambia akiwa mtoto atapanda ndege kama huyu.
Huyu. Nawaambia watapanda ndege. Nikamwambia ndugu yake, naona gari ya red utakuwa ukiendesha na barabara zinafagiliwa. Na ikatimia, mimi sijapanda ndege. Nitabiri gari ukanunua. Ya doa ya kali kemukuite. Salimia mtu mwambie kuanzia leo. Utatoka hapa na vitu zako. Utatoka hapa na vitu zako, na sio mchezo, ni cha lazima. Na usipobeba tutakubebesha na tukufugirie in the name of Jesus. Sema amen. Vile nilisema kwa huyu apone, hivyo ndivyo huyo huyo Mungu ndiye huyu. Alikuwa anabebwa, anaoshwa, na sasa unaona anabeba maji. Anabeba maji. Watoto wake wako nje wamepata njia. Tutaongea sana. Huyu alikuwa ana kazi ako nayo. Amen. Nakushukuru sana kwa sababu wewe unasema tu mazuri yako. Na kila siku unatumaga mtu. Kwani unawapataga wapi? Wapi? Unapata? Unaanza kumhubiria.
Kwa ofisi sasa.
Anakuja kwa ofisi yako.
Sasa kama huyo
Uko na ofisi?
mali niko kazi.
Ni ofisi, siko na ofisi.
Ndio hiyo.
Nataka kusema sana. Sasa akikwambia shida yake unamwambia
Sasa akiulizia kazi, kama sina kazi, unajua huwezi kuta mtu ndio umwajiri. Sasa namuelekeza kwa
wananielekeza kwako, na nikimwombea wanakwambiaje?
wengine wanapata sasa wenye wavumilivu.
Wamepata kazi. Wale wa mvirimu na wale waligojeka, wagonjwa ni wengi sana, hata wazimu umesha mconnect na mimi. Alipona na akarudi kazi.
Alipona huyo.
Alikuwa mwanajeshi.
Yeah.
God bless you. Alikuta mwanajeshi amefungwa na kamba. Sasa niseme nini sasa? Sasa hata tukienda na wewe wewe ndiye pastor. Sasa enda ukae chini, hata sitaongea yako yako. Mimi nimekuitisha pesa. Sasa niseme nini? Waduthi. Kwa niambia nimwombee duthi itamuua. Nikamwambia mimi kwanza ile vitu naniambia hizo tupa na huko hiyo, hata sijui aliuza kama alitupa, akapata akajenga na akapata gari. Pengine tutaongea baadaye. Wewe ilikuwa shida gani? Mashida mingi, magonjwa.
Jua mashida hata ya kichwa ni stress.
Ulikuwa unakunywa Tusker, Guinness, ndiposa ulikuwa unakunywa ngapi? Kama 5 huku ili uweze kulala. Na wakati nilikuombea.
Mimi nilipona kabisa, sinaga na stress.
Kwa hivyo pombe sio dawa ya kufanya mtu alale.
Hapana.
Kwa hivyo wale wanakunywa ili juu ya stress, unaweza ambiaje?
Wakuje hapa wataona Mungu.
Ukapona na Guinness ikaenda na ikaenda.
Ikaenda na ikaenda hivyo.
Acha iende. Shosho, sasa upoteza pesa ziona sasa zikirudi.
Nafanya kazi.
Zitarudi kwa maana ulikuwa umefungiwa kazi.
Nilikuwa nafungiwa kazi, nilikuwa narogwa, sijui ni kurogwa ama ni nini. Siamuki, sikuli, sitembei. Nikunywa maji naenda kuhara mpaka iishe kwa tumbo ndio nipate amani. Sasa mimi hata nilikuwa nimestuka nimekojeka nini. Mimi sijawahi jua.
Na ukienda hospitali una ugonjwa.
Hakuna kitu kinaonekana mwili yote. CT scan, vitu, napigwa maskani.
Yaani pesa ukatumia.
Sionze ikaisha.
Sasa nimekorogora. Nimesha korogora. Kazi ya anointing ni korogora. Sema amen. Nilikuwa nabishana na daktari anasema huyu hatatembea, namwambia atatembea, nitaenda naye nyumbani. Akaniambia na wewe kwani ni apostle wa aina gani? Kwani wewe uko na confidence gani? Daktari anaona. Lakini akaniita na hapo kando, hebu kuja. Rais, usimwambie. Unajua tumeambiwa figo zake zimekufa. Nikamwambia ati sio za huyu. Labda umesikia za mwingine. Akaniambia hapana. Nikamwambia mama sikiza, sio za huyu. Mungu ananiambia yeye sio mgonjwa wa figo, tutaenda naye nyumbani. Akasema hii jambo inatutisha. Akienda kusema ya kwamba daktari amesema, namwambia mbingu imesema huyu sio mgonjwa wa figo.
Sema amen. Salimia mtu mwambie kuanzia leo usikubaliane na misemo ya watu ati wewe ni mgonjwa. Wewe si mgonjwa. 100. Mimi sitaki kujua mengine. Alikuwa badala ya alipwe anazigiziwa kesi na amesomea university. Saa hii ako kazi kwa ofisi yake. Kila mtu akija naambia nimetumwa na wananiambia Benjamin, Benjamin, kuna kijana yako Mkamba anatuambia wewe ukiombea mtu hadi nipate watu watano kama hiyo. Salimia mtu mwambie Mungu akupatie watu watano wa kuongea mazuri yako kule wanaenda katika. Unajua kuna watu spoiler. Tunasema ya Mama Derito gai. Hey, ni mwe wega. Reke ngwĩyoro. Nijue kwao. Kuna watu wote wa moshene wakosagi fubi. Fubi lazima imchape kwa maana atatoka phase 3 aende phase 13. Mama aliyepigwa viboko yeye anajua na anajua majina ya wake na watoto wake wote, mimi nawajua. Wewe ni ghetto radio. Mungu akutoe kwa nonsense. Akuweke mahali ambapo kwa watu wenye maana katika jina la Yesu. Na mwaka huu usitembee na watu ya moshene, tembea na watu wa kujenga, tembea na watu ambao Halo? Naomba Bwana akupatie wazee wa nguvu, akupatie wamama, akupatie vijana watakao kuambia hata kwetu kulikuwa kubaya sana, na niling'ang'ana nikajenga nyumba ya mawe na nikajengea mama yangu na hata nasomesha watoto wetu katika jina la Yesu. Pokea hiyo roho in the name of Jesus. Na kama kuna watu wa moshene wa kukukujia asubuhi, Mungu awaondoe na wachoke. Unamjua Simon? Ate? Unajua masikio yao inasimamaga sharp ka. Mimi nimekataa kutumiwa na mambo ya bure katika jina la Yesu. Ninakuomba Bwana, njia utakayopitia ukutane na watu watakwambia habari ya mashamba, wakwambia habari ya maploti, wakwambia habari ya kazi ambayo mtaenda mbali, akwambia kwamba jikaze, nikifika kule nitakuita. Nawe uje ujikaze, uite mtu mwingine tuendelee mbele. Nawe ukija uite mtu mwingine. Salimia mtu mwambie utapewa watu, ukipewa watu, ukipewa watu, ukipewa watu. Nashukuru Mungu, ndugu huyo anaitwa Mekinya alikuwa ananikuta nikikunywa pombe, ananiambia kama huyu na Kikuyu ni uraririkana kwanyu ni nyumba cia ndoro. Pombe hata kama nilikuwa na pilsner nasikia nikiogoga ingine glasi na kuwa maji. Kwa maana nakumbuka anasema ukweli ni nyumba. Akaniambia usijiganishe na hawa. Hawa wakienda kwa wazazi wao waseme ng'ombe ziuzwe watarudi ka. Na wewe hakuna kitu ambacho kitauzwa kwenu. Kumbuka mama yako ni yatima, hata baba yako hayuko na hamuna maelekeo mengine. Sasa wewe hifadhi, save, anza kuweka pesa. Salimia mtu mwambie pokea roho ya kusave. Pokea roho ya savings. Kwa maana kuna watu wamebomolewa roho ya savings. Akipata 100,000 hata kila kitu akiona mutura, chips imegeuzwa vizuri, kuku inajinyongoa, soda hata atanunua ile ya kumwaga, watoto waoge naye, wacha ishe. Ataanza kusema mami soda, akaambiwa hakuna soda, sema tu ni soda unakunywa, kunywa maji. Maana 100,000 wamevuja vuja, ni kama kuiba walikuwa wameiba. Pokea roho ya savings katika jina la Yesu. Sijui kama unaweza enda town hata usiku, hata ufanye mission yako yote na urudi nyumbani. Sema amen. Sio lazima ukurakuranishe, kukurakuranisha. Sio lazima, sio lazima. Salimia mtu mwambie tumbo isikupeleke mbele, isikusumbue sana. Unajua inasumbuaga mtu, inasema weka ugali yote kata na nusu. Hebu toka mlima ukiwa umevuka siku 5. Unaonaga kama imewekwa maji dogo, ongeza. Ongeza maji. Wacha utauma ngapi? Ai, hata afadhali ningekaa siku nyingine 3, nimekata maombi juu ya tumbo. Tumbo ni kitu ya kukusumbua tu. Lakini mwambie wewe tumbo yangu nyamaza, Mpaka nimalize mission. Siku moja utakula vizuri na utakunywa vizuri katika jina. Ukipata 100 save 20. Hello? Hata ikiwezekana save 30. 30. Na ukiwa na uwezo usave 50. Hello? Mwaka ikisha utakuwa na 50. Utakuwa na zaidi ya 3,000 na kitu ama 4. Ukisave. Si unaona ni simu ile unanunulishwa kiujiga ujiga. Mnamuita mkopa, wa mkopa. Wa mkopa anakupelekaga mpaka ukifanya hesabu wa mkopa anakukopa mpaka anakula, amekula nguo, amekula tini, hata afadhali ukae na katururu kuliko wa mkopa. Wa mkopa. Mimi namsikia mahali kwa wa mkopa kuja wa mkopa na kwa wa mkopa nini we ingie kwa mikono yako tu tap. Utambadilisha jina. Ni wa kubeba. Na ukumbuka usipolipa, nasikia ati ya kwamba kameisha ati kwanza niokolee basi tuogaoge. Nani? Ambia yule alikuitia wa mkopa akurushie wa mkopa akurudishie pesa yake. Kama uko level ya katururu, kaa na katururu mpaka Mungu akupatie. Sio salimia mtu waambie acha kusumbuliwa na masimu ya masimu kubwa hapa wa. Hata na nimeona wengine wanaitwa wanasema mshwari ati naweza kopa, nime qualify kukopa sijui. We uone utawaona kanisani. Pastor hajalipa. Salimia mtu mwambie kuanzia leo kaa klasi yako. Kaa klasi yako. Sio one ati mtu anatembea na gari utasema ati hawa watu walitajirika. Magari zingine zinafanya hata tumwe na tubo. Tubo. Tupo. Ukiona mtu ako na suti na tai na akae kama na vitu zinakaa traka kwa mkono. Gari unatoa betri. Na ulikuwa kwa safari, ngoja kwanza, hebu ngoja kwanza, nasikia kama imeleta wewe, unachomoa betri ili traki isionekane. Utakaa hiyo maisha mpaka lini? Omba Mungu mpaka akupatie season yako. Na wakati Bwana atakupatia iliyo yake, haitafuatwa na huzuni wala laana. Utanunua gari cash. Salimia mtu mwambie cash. Sema amen. Shamba utalipa cash in the name of. Sema amen. Kama hujafika kiwango ya suti 20,000. Amen. Hata iko liganisha. Ha? Si iko liganisha. Na inachomoka sawa. Hatukuanza na za bei. We. Unaipiga pasi vizuri kwa maana kule ilipigiwa ilikuwa na laini mbili. Ni laini ya pili uondoe uweke laini moja. Na sio kusema Bwana hata kuinua uende kwa level ya kununua imepigwa pasi. Tusalimie mtu mwambie kuanzia leo ngojea wakati wako. Sio ingia kwa mtu tulienda na mtu kutembea. Mimi sitaki kutembea na watu wajinga. Tukaitwa na mama moja kule kunaitwa kwa kiwanja hii dogo ya Wilson Airport opposite. Tukaenda na mtu ambaye anajitoanisha mshene. Tumewekewa chakula hapa mzuri, ameanza kuongea habari ya kabati. Hii ulinunua wapi? Hii meza ulinunua wapi? He, uko na vitu sasa ananiagusa kirasi. Na mimi sioni meza. Sema amen. Mimi ni wa kirasi kwa maana nimeingizwa hapo na anointing. Sema amen. Wewe uko na upako, uko zaidi ya mtu aliye nacho. Wacha kujitoanisha kwa sababu unaona vitu. Sema amen. Puuza mambo. Mtu asikujue mpaka ndani. Sema amen. Usione mchuzi ya ng'ombe hapa utoanishe maneno, hata ulizaliwa mwaka gani, ficha hata miaka ingine. Ficha. Bwana unakuwa mdogo hivi unaonekana 30. I'm that age. Bwana unaonekana kwa sababu si Mungu anaoneshana uko nazo. Si Mungu anaoneshana wewe ni mdogo. Bwana unajifanya tena kizee. Wewe hujui tumenoga. Tumenoga nini? Uka mdomo uchukue kile unachukua. Watajulia mbele miaka yako. Halo, inua mkono wako sema Bwana Yesu, pahali popote ninaenda unipatie uvumilivu katika jina la Yesu. Mission yako ni nini? Ulienda hapo kwa nini? Wachana na mali, wachana na brageti, wachana na sufuria ambazo ni nzuri. Ukiona gas cooker inakutisha, Acha ngojea zako. Siku moja wataingia kwako, utashangaa. Salimia mtu mwambie ukingoja Mungu vizuri, wataingia kwako na watashangaa. Hata kuna mahali utaenda ukiwa na njaa. Amen. Na uone mahali hapa vile kulivyo, useme mimi sitakula. Sema amen. Uende na njaa yako ukakule mbele. Sasa hii chakula mnaambiwa za mazishi. Wageni laini hapa. Pastor high table usiende. High table. High table. Tulienda Murang'a tukaambiwa high table. Na kumbe mmoja wale anachukua mchanga anaweka kwa leso, ndiye alikuwa amelala wakipika. Utakula makojo. Wachawi watakojolea. Pastor, ukitoka huku huna kipawa. Ukitoka huku una aliposa naambia mapasta wangu, wacha kwenda kwa mtu. Ha? Labda awe mgonjwa sana na usiende peke yako, beba watu watano na beba bibi wawili hapo. Akipiga duru, akiongea zake, kuna macho ingine hapo itakutetea. Lakini si atakuja uniombe na umwa sijui na wapi, we kuja kanisa. Hata ile ofisi naweka CCTV mpaka wapi, hata ukiingia unaonekana. Juu mitego ni mingi. Sema amen. Haya. Kwani rafiki ni wao kwanza kutegwa? Kuna mtu alitegwa na mke wa mfalme, anaitwa nani? Sijui kama unasomaga Bible. Alisema alikuwa anataka kumbaka. Ni Yusufu. Alikuwa amesema nini? Anataka na akaangusha maguo wapi? Aliingia jela ama hakuingia? Kitabu ijulikane alikula shida ama hakukula. Salimia mtu mwambie jichunge. Na uchunge nafsi yako. Sema amen. Hata wakati asubuhi nikiomba, msichana aliingia nikafungua pale mlango. Chua nikaenda nikafungua yote. Pale ilikuwa saa 10 na nikaona wewe wacha nikafungua. Kuna CCTV nikafungua, nikakaa macho. Tulikuwa tunaomba nikiangalia. Lazima tujichunge bwana we. Ni kubaya, ni kubaya, ni kubaya we. Plani ni nyingi. Kama wataweka chube, waweke chang'aa, waweke makasi, ni nini wamegoja kuweka? Si kwa wanakona ingine. Si alisema small boy tutakuja. Na nikakwambia sio mche. Tukakwambia tuingie kwa maombi. Mmeona kile kimetokea nyuma. Na kama sio Mungu na Israeli aseme sasa. Sema amen. Salimia mtu mwambie kuanzia leo. Kuanzia leo. Kula kwako, kunywa kwako, tulia kwako. Sema amen. Na kama lazima uende, basi jua ni wapi unaenda. Sema amen. Wewe unayenitazama, sio wote watakuitia sherehe. Haman aliitiwa sherehe na Esther, na hiyo sherehe ilikuwa ya kifo chake. Chakula. Chakula, unaweza itiwa chakula kumbe ni yako inapangwa. Unaweza itiwa sherehe ni yako inapangwa. Unaweza itiwa hiyo cousins, kumbe ya kwamba iko na kakitu. Obaga kwanza kabla uende. Mwambie Bwana, nioteshe hata kama ni ndoto ama unitumie nabii. Kama hii safari haiko sawa, fanya jambo isiende. Siku moja tulikuwa tunaenda mahali mazishi. Tukajipanga asubuhi, tukaenda tukakutana mahali tulikuwa tukakutana. Mungu akaniambia, ukienda ile kitakupata siko. Ati na saa hiyo napigwa simu kama 10. Nataka tupelekane na wewe, nataka tupelekane na wewe. Nikaambia yule tulikuwa na wewe na yeye, mimi sitaenda, nitarudi nyumbani. Na nikirudi nyumbani Mungu ameniambia kwamba niko salama, lakini nikienda niko salama. Natoka Nairobi nikakuja nyumbani. Kutokea hiyo nikasikia mmoja amegonga na gari huku amekufa. Unapigiwa simu wakati wa ubaya mpaka unatafuta na wale wa kutafuta kitu, twende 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 twende. Safari ya Mombasa tulikuwa na wewe, nikaambiwa usiende. Kumbuka walichokora mfanyikazi. Hapo ndipo accident iliingilia. My brother hata jana ameniuliza, Kai, mimi sijawahi ona gari imeanguka ikiwa speed ya 80 na ikaisha. Hii ni nini? Hii ni nini? Ni mtego. Ni mtego. Mahali niligeukia hata ukiwa unaona ni pale. Na gari inakuja kuanguka hapa na inaisha.
Kuna mitego iko mbele yako, lakini kabla uende omba Mungu, haitakunasa katika jina la Yesu. Kuna mitego waliweka tangu uzaliwe, hata kama ilikunasa utatapikwa nje, utatapikwa nje ukue kile ambacho Bwana alisema ukue. Sema amen. Inua mikono yako useme, Bwana Yesu, nataka uniumbe upya kwa anga yangu na kwa maisha yangu na kwa kazi zangu, uniumbe upya in the name of Jesus Christ. Ninajua ya kwamba unaweza kuwa umechoka ama umelemewa na jambo fulani. Ngojea Bwana atakusaidia. Maombi moja niliomba kule kwetu nyumbani, niliomba siku 7, siku 14, sikuwa nimekula. Ombi langu lilikuwa moja, Bwana unitoe kwa anga hii, unitoe kwa anga hii. Nilikuwa nimechoka. Na mimi kitu kimoja Mungu alinisaidia nacho, sijawahi omba kufa siku hata moja, na mimi sikubalianagi na kufa. Hakuna hata siku moja, hata gari ifanye, hata kufanyike nini, hata wakora wajazane kwa nyumba, mimi sijawahi ona kufa. Na usikubali kuagiria na kifo. Sema amen. Salimia mtu mwambie kuanzia leo usikubaliane, hata kama utaona na hapa ni kufa, anza kuona spirit yako ikiondoka kwa kifo na utaenda mbali katika jina la Yesu. Kila utakubaliana nacho hicho ndicho kitakuja, kila utakataana nacho hicho ndicho kitaondoka katika jina la Yesu. Ninataka kurukia Bwana kidogo katika jina la Yesu. Simama na miguu yako. Tukiondoka kwenda kwa kiwanja, utamwambia Bwana, weka pressure in the name of Jesus Christ. Mimi najua kick. Weka makofi yako juu. Piga juu. Oh, ninayo sababu sababu ninayo sababu niseme asante. Tuimbe ime sababu. Ninayo sababu sababu ninayo sababu niseme asante.
Worship. Suya bado. Chunga kiki itachoma. Inua mikono yako. Ijulikane kwa Mungu wa Eliya, kwa mauko Bwana na ijulikane watawala.
Ameponya hawa, hata wewe anakuponya. Inua mikono yako, utaponywa afya, mwili, roho, pesa zako, utaponywa kila kitu. Kama pesa yako inaenda hospitali, haitakuwa ikienda hospitali. Nakatana na maovu yote katika jina, nakatana na maovu yote katika jina lako. Mahali lilitajwa kwa ubaya linaenda kuondoka leo katika jina la Yesu. Sema jina langu kule walitaja kwa ubaya na wakaandika hilo jina, ninalivuta kwa jina la Yesu. Kama halitavutika liwadhuru wao. In the name of Jesus. Inua mikono yako. Baba, ni asante watu hao nimewakomboa Bwana kwa mitego ya magonjwa, kwa mitego ya laana. Angalia vile Bwana umewakomboa. Angalia vile umewaponya Bwana. Watu hawako na ushuhuda wa kusema wewe ni Mungu. Wale wa sukari, naachilia uponyaji. Nasema ya kwamba hakika hakuna magonjwa itakayokaa kwa mwili wako. Kansa na kuamuru utoke. Wazimu, come out. Come out, hatafugwa tena. In the name of wale watoto wanatumia bangi waanze kuikataa. Na achilia roho, hawatakunywa tena, hatakunywa tena. Wale wamewekwa roho ya umaraya, hautapiga umaraya. Roho ya pombe nimemwaga katika jina la Yesu. Roho ya umaskini iondoke in the name of Jesus. Sema kuanzia leo mimi nimepokea funguo zangu. Pokea funguo zako katika jina la Yesu. Pokea funguo zako, si upokee katika, anza kujenga in the name of Jesus. Ninalazimisha mambo mwaka huu yakafanyike yale yote umechelewa miaka yote tangu uzaliwe. Sema amen. Basi ukitaka kuokoka, inua mkono yako moja moja, weka kwa kifua. Sema Bwana Yesu, naja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, nisamehe dhambi na makosa. Futa jina langu kwenye kitabu cha mauti, andika jina langu katika kitabu cha uzima wa milele. Kutoka leo nimeokoka na nimeenda kwa Yesu. Nyosheni mikono tuombe hawa wameokoka. Baba Mfalme, tunaombea watu wote wameokoka Bwana. Tazama ni watu wengi Bwana, wengine wako Amerika, wengine wako Dubai, wengine wako Saudi Arabia, wengine wako kule Georges Mfalme, wengine wako Denmark. Baba, ninaomba kama vile wameokoka, wacha wadumishe wokovu Bwana. Na vunja mikataba ya shetani, na vunja maneno iliyo neno kimechao ya kushindwa. Kuanzia leo wawe washindi wakiwa ndani yako Yesu. Asante kwa maana utatenda, na ni kwa jina Yesu Kristo nimeomba hata kuamini. Sema amen. Salimia mtu mwambie wewe sio mgonjwa sasa, umeshakombolewa. Sijui kama umeona deliverance ya huyu sasa. Hauoni amebadilika? Si umeona amebadilika? Si unaona huyu amebadilika? Hata nikimwombea sasa haanguki, kwa maana anti ameondoka. Na akiondoka amebarikiwa. Sikiza hii. Ukitaka kutoa sadaka, kwanza usiende. Kwanza usiende, kuna kitu nataka nikuambie. Hii ni yetu ya nyumba. Shika sadaka yako na fungu lako la kumshika sadaka yako. Mimi sio kawaida nikose kutoa sadaka yangu ya madhabahu. Shika sadaka yako. Alafu nikwambie, kuna mtu